Kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba Day kuelekea katika kile kilele cha wiki ya Simba Day au siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo pamefanyika pia uzinduzi wa logo mpya ya Simba, imeandikwa Simba Day. Mwakitalima, hebu tuisome basi ndugu yangu. We are unstoppable 2022. Hili ndio neno ambalo Simba wanakwenda kulitumia baada tu ya kufanya uzinduzi leo wa ile wiki ya kuelekea Simba Day. Kilele cha Simba Day kitafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. We are unstoppable.
Mimi nadhani tunaanza, wengine wanafuata, kwa sababu hata maharage unayechagua yanapoanza kuiva tu yanaanza kulukaluka. Kwa hiyo kulukaluka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Trip hii afe Masai afe Mang'ati, litakuja kufa jitu, hawataamini macho yao.
Unasema mnaanza nyie afu wanafuata. Wameshaanza mbona kwenye jezi juzi afu nyie bado tunaona kimya.
Sisi hatuwezi tukalonji jezi zenye makazi ya watu. Sawa, tunawashukuru wenzetu wametuwakilisha kwenye jambo la kitaifa kwa ajili ya sensa. Ndio maana wameweka jezi zao nyumba za makazi, wametusapoti kwenye sensa. Kwa hiyo sasa hivi shida sio kubwa sana. Ukitaka kuangalia nyumba yenu, mimi nakaa Kirungule, unakwenda kwenye jezi ya Yanga unaangalia nyumbani kwenu. Umenielewa? Sisi huwa hatujawahi kufeli kwenye jezi. Sawa? Na waheshimu sana watu wawili tu wametangulia, wametoa jezi ambazo zinakwenda kuikaribia Simba. Azam na Coastal Union wametoa jezi wanaokwenda kidogo kusema, unajua wanataka kuikaribia Simba. Simba ni mkubwa. Sisi hatujawahi kufeli kwenye jezi, na ndio maana niliwahi kuzungumza, tunarudia tena kuvaa nembo hii. Ukiona mtu ana nembo hii kwenye shati yake, ujue huyo Trip Town anabeba kokoto msata analeta mjini. Ukiona mtu ana nembo hii, hii nembo inavaliwa na vilabu vikubwa, Raja Casablanca, TP Englebert Mazembe, Ahli, RS Berkane, ndio wakubwa wenzetu, na ndio hata ukienda kwenye mashindano haya ya kimataifa wenzetu wanaanza form 1 mwezi wa 9, Simba anaingia form 6 mwezi wa 11.
Leo mmefanya uzinduzi hapa kuelekea ile ya wiki ya kufanya zile shughuli za kijamii kusaidia watu wenye uhitaji. Tueleze tu kwa namna ambavyo wiki hii itaenda kuwa tofauti, itatofautisha wiki hii na wiki za miaka 13 iliyopita.
Unajua dunia inakwenda kutokana na mabadiliko ya nchi. Sawa, zamani tumezoea pilau linapikwa sikukuu. Siku hizi nyumbani ukiamua tu unaweka minyamanyama, unaweka mikaroti, unaweka kila kitu, unalipata biriani. Ndio mambo ya Simba haya. Kwa hiyo mwaka huu tunakwenda tofauti kidogo. Ndio maana tumeanza leo tarehe 31. Tunaanzaga tarehe 1. Leo tumeanza tarehe 31. Najua si tumekaa leo za KM hapa, tumezindua. Kesho tawasikia watu wako Tandale kwa tumbo, nao wameweka jambo lao. Wanaendelea kuiga, wataendelea kuiga. Lakini mimi kinachonifurahisha ni jezi ya mnyama. Jezi hii mimi nimeivaa saizi, nikirudi nyumbani ninaivua kwa sababu tayari hapa wamenigusagusa imechafuka. Lakini jezi zetu zile za wenzetu unaweza kavaa hata wiki hata mwezi, kwa sababu asante sana wanaouza mboga, wakina mama uzeni sana mboga. Yaani jezi ile sawa sawa na zile mboga mboga hatari. Ile jezi yao nyingine ya njano mule wameweka vituo vya daladala vya mwendo kasi vyote, bado kuviandika majina. Vikifunguliwa tu vituo vya Mbagala rangi tatu, Mtoni, Mtongani, utavikuta kwenye ile jezi yetu ya rangi ya njano. Ndio wameacha nafasi ya vyumba vile kwa ajili ya vituo vya mwendo kasi. Wanabuni wenzetu wana akili. Subirini Vunja Bei anaweka mzigo kesho kutwa. Simba Day tunavaa jezi mpya. Simba Day tunavaa jezi mpya. Hawataamini macho yao.
Unadhani Simba Day ya msimu huu ambayo inakuwa Simba Day ya 14 tangu kuanzishwa itaenda kuwa ya tofauti kwa namna gani, kuanzia mwanzo maandalizi mpaka pale watakaotumbuiza?
Na utambulisho wa wachezaji.
Namshukuru Mungu, Simba Day ya kwanza nilikuwepo mpaka hii ya leo. Mwenyezi Mungu ananipa uhai na Simba yangu hii. Kwa sababu mimi ilipo Simba nipo, ilipo Simba nipo, popote pale huwezi kunizuia. Ndio starehe yangu, ndio chakula yangu. Ninyime msosi, lakini usiniambie habari ya Simba. Simba Day ya mwaka huu, ule uwanja unachukua watu capacity ya watu milioni 60. Sasa hivi tunaweka 80. Hawajui kwa nini 80. Ule uwanja ulichukua watu 90,000. Simba anacheza na AS Vita, Simba anacheza na Nkana Red Devils. Jitu linakufa pale kwenye mashindano ya kimataifa. Wakati ule Locomotive, pasi Lula, pasi Jembe, pasi Mahesabu, pasi Milioni, pasi Kachumbali, pasi Lida, pasi Misumali, Clatous Chota Chama alipokuwa anawafanya watu kama anavyotaka. Sasa hivi watakutana na mtoto Peter Banda, watakutana na mtoto Papa Osman Sako, watakutana na mtu kula anaitwa Kla, watakutana na Okwa, watakutana na beki moja anaitwa Mamedi. Huko nyuma utamaliza mwenyewe. Joash Onyango anasubiri, watu wamekaa katikati. Kule viberenge vimekaa juu Peter Banda, chini Sako, katikati Locomotive Clatous Chota Chama. Nungu nungu namba 6 Jonas Gerald Mkude, hakuna kiungo mwingine Tanzania. Kiungo punda Mzamiru Yasini anapiga jalamba nje. Hatari sana Simba hii. Niambie. Yaani Simba sasa hivi kila unapotupia ubwabwa ndani unakwambia Sako tonge la kwanza, ukiweka tonge la pili umeweka nani Peter Banda, ukiweka tonge la tatu nasikia hey, nani Fili, unaweka tonge la nne unaambia Mohamed kaiweka utala kifuani. Ukizunguka tonge la tatu unaambiwa Shomari show me the way.
Nasikia kuna mwingine anashuka.
Tulia mama, tulia mama, tulia mama. Raha ya usingizi wote ndoto umeokota milioni. Sasa ukiamka kesho asubuhi utakutana na mzigo. Bado wachezaji watatu tunakwenda kuwawakilisha. Simba wako Misri, wengine wako vidimbwi. Wamemaliza hela kwa mchezaji mmoja, wameshindwa kwenda kempu. Watu wanakula bata. Ha? Unajua nikwambie kitu. Wakati wa kushuka uwanja wa ndege wa Alexandria pale Misri, e bwana, kutoka airport mpaka kempu ya Simba sikuona nzi wala mbu. Barabara nzima ile sikuona nzi wala mbu.
Ulikuwepo Mwakitalima?
Kama hutaki endelea kuwa jeuri. Mbona umuulize Ahmed Ally alikuwepo wakati unamuona Zakiem? Mpira pesa, kama una pesa huwezi kufanya kazi. Mpira pesa. Ahmed Ally hawajui ameshuka saa ngapi. Leo hii wamemweka Zuchu. Baba yake mdogo anaitwa Diamond Platnumz alishuka na chopa Simba Day. Sasa Zuchu mimi sielewi, sijui atashuka na ungo, sijui ataibukia tu ardhini. Na ule mtoto anavyopenda sifa, mnaweza mkashanka kaluku. Amerushwa kama bomu la nuklia afu anadondoka ndani ya uwanja na perform. Tukutane Simba Day. Mama, hawataamini kitakachotokea. Sisi hatuna shida. Wao wamesajili, wanasubiri kucheza na Simba tarehe 13. Simba imesajili, inataka kucheza na Orlando Pirates, inataka kucheza na Mamelodi Sundowns, Simba inataka kucheza na AS Vita. Sisi hatuwazi hapa, tunawaza mbele, tunawaza kupanda mandege makubwa Emirates Air, KLM, tunapanda. Wao wanataka kupanda Bombardier Dar es Salaam Mwanza. Sisi hatuwazi huko. Sisi hatuwazi, tulishaondoka kula ugali maharage. Sasa hivi ni mwendo wa biriani, minyamanyama, ukiweka miegg chopu unakula mibaga, ndio mambo ya Simba. Ukimwona mwana Simba na afya mbovu, ujue kidogo ana shida, ametoka upande wa pili karudi nyumbani. Wana Simba wote hii. Ukimaliza ukiona una uchovu unapiga mo extra, unakaa sawa pamoja.
Shukrani sana.